Ifucha. Paija Ifucha. Asanteni sana. Mhashamu Baba Askofu Mkuu Gervas Nyaisanga ambaye pia ni Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Jenerali Venance Mabeyo, mkuu wa majeshi mstaafu, Mhashamu Askofu Mkuu Paul Ruzoka, askofu wetu wa Jimbo Kuu la Tabora, Wahashamu mababa askofu wote mliopo hapa, Mheshimiwa Anne Makinda, spika mstaafu, lakini kamishna wetu wa sensa, waheshimiwa mapadri, watawa wa kike na wa kiume, waheshimiwa viongozi wote, katibu tawala mkoa na viongozi wote wa mkoa mliopo hapa kama mlivyotambulishwa kwa ujumla wenu, waheshimiwa viongozi wa dini mbalimbali mliopo hapa, waheshimiwa wabunge mliopo hapa, viongozi wa serikali wa umma na taasisi za serikali na asasi mbalimbali mliopo hapa, wageni waalikwa, ndugu waumini wote, lakini vile vile nimeona kuna watu kutoka madhehebu mbalimbali, wote mliopo hapa kwa ujumla wenu, wanahabari, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Assalamu alaikum. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Paija Ifucha. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote niseme tu nimesimama hapa kwa unyenyekevu mkubwa sana. Nahisi utakatifu na ukuu wa sehemu hii, naona kama nasikia baridi. Nina imani tungeweza kuona macho ya kiroho, tungeona malaika wengi wametanda eneo hili. Lakini nianze tu kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nimrudishie sifa, heshima na utukufu kwa kuweza kutukutanisha hapa, lakini kwa kutupa kibali hiki cha kufanya kazi kubwa ya kutabaruki na uzinduzi rasmi wa kituo hiki chetu cha Hija Ifucha. Kwa hakika ninakushukuru sana baba yangu mlezi wa kiroho Mhashamu Baba Askofu Mkuu Paul Ruzoka, ambaye wewe ndo mwenyeji wetu. Kwa hakika kufuatia kuweza kufanya jambo hili ambalo limeshirikisha na ukatushirikisha na sisi kupitia mgeni wetu, lakini na mkoa kwa ujumla, ili kufanikisha uzinduzi huu, lakini vile vile kukitakasa, kukipaka mafuta na kukitabaruki kituo hiki cha hija. Mimi niseme kwa niaba ya serikali, ninaomba nifikishe salamu za upendo na pongezi kutoka kwa mheshimiwa wetu Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hakika alitamani angepiga simu aongee na waumini na wewe Baba Askofu, lakini kwa sababu yuko nje ya nchi kikazi, amenielekeza nije nifikishe salamu zake. Amefurahia sana kwa hiki ambacho kimefanyika, na yeye kwa hakika ameahidi kwamba chochote ambacho kiko katika uwezo wake ambaye mnadhani serikali yake mtapenda ifanye, basi yuko tayari kuhakikisha kwamba kituo hiki akiwi tu cha kitaifa kinakuwa cha kimataifa. Kwa hivyo nimefurahi sana na amesema salamu hizi nimfikishie. Lakini vile vile ninakupongeza sana Baba Askofu Mkuu wetu Paul Ruzoka kwa maono na riwaza na ndoto. Wewe na timu yako mmefanya kazi hii na mmetuheshimisha sana Tabora. Hongera sana. Lakini vile vile Wapongeze sana waumini wote. Safari hii haikuwa ndogo, toka 2016 mmeanza mdogo mdogo mpaka hatimaye tumefika hapa. Mlifanya michango mbalimbali, majitoleo yenu, kukawa na matembezi mbalimbali. Nakumbuka juzi tu tulikwenda kuanzia Ipuli mpaka viwanja vya Chipukizi pale Uaskofuni. Na kazi hii ilifanyika kwa mapenzi makubwa, kwa kuwa na hofu ya Mungu, na hatimaye leo tumekuja kushuhudia hili jambo. Lakini niseme tu kipekee, michango ya wanatabora ilikuwa mikubwa ya hali na mali. Walichangia fedha, walichangia nguvu kazi, lakini vile walichangia maombi, lakini vile vile walichangia hata katika michoro hii unayoiona. Juzi nilipokuja na Baba Askofu Mkuu nikamkuta kijana wa Tabora anamalizia kuchora hii picha. Kwa hakika Pahija Ifucha, kwa hakika hii kazi aliichora kijana, lakini chini ya malaika ambao Mwenyezi Mungu mwenyewe aliwaelekeza waweze kumsaidia. Ukiiona utadhani ni stika imetoka labda Vatican, lakini kumbe ni kijana wa Tabora amechora. Na kwa hakika tunazidi kumheshimu na kumheshimisha, kumtukuza Mwenyezi Mungu na jina lake lizidi kuhimidiwa. Mhashamu Baba Askofu Gervas Nyaisangwa, lakini vile vile mgeni wetu rasmi, nikiungana na mzaburi katika Zaburi ya 133 aya ya kwanza inasema, ni jambo zuri la kupendeza sana ndugu kuishi pamoja kwa umoja. Basi kwa niaba ya serikali niseme tunaungana mkono juhudi zote hizi zilizofanywa na kanisa kwa ustawi wa watu wetu. Nimesikia pia kituo hiki kilizinduliwa, ambacho tumekizindua leo, bado kuna kanisa lina mipango mingine ya kuwa na shule pamoja na huduma ya afya katika maeneo haya, lakini vile vile kuwasaidia watoto ambao wanahitaji mahitaji maalum na vile vile kuwahudumia wanadamu na watu wote kiroho na kimwili. Mimi nawapongeza sana. Kama nilivyokushasema, serikali iko pamoja nanyi kuhakikisha kwamba kituo hiki kinakuwa ni eneo la kujivunia, lakini eneo ambalo watu watakuja kumtafuta Mungu, kumtukuza Mungu, lakini kuzidi kuomba na kupata maelekezo kutoka hapa, kuhakikisha kwamba kituo hiki kinazidi kuboreka. Sisi katika jitihada zetu za kuendeleza mpango ambao Mheshimiwa Rais wetu kupitia filamu yake ya Royal Tour, sisi Tabora tutakuwa na Royal Tour kwa mkoa wetu tarehe 15 na tarehe 16 mwezi wa 10. Katika moja ya vivutio tumeviweka katika mkoa wetu ni pamoja na kituo hichi cha Pahija Ifucha. Kwa hivyo tutataka wageni waje kutoka maeneo mbalimbali waweze kuja kukitembelea kituo hiki. Na nimefurahi kwamba eneo la kituo hiki Ifuchankoro ina maana kupooza, kutulivu wa moyo. Sasa huko mitaani, baba askofu mkuu na mgeni rasmi, vijana wana msemo wao, wanasema wanamwagilia moyo. Sasa mimi nataka niwaambie vijana hapa Pahija Ifucha ni sehemu pa kumwagilia roho. Ukija hapa unatakasa roho yako, inatakasika. Na kwa hakika mimi nashukuru kwamba vijana wetu wa VIWATA, wa vijana wa Katoliki wa Tanzania, umoja wa VIWAWA, vijana wa Katoliki wa Tanzania kwa umoja wao walifanya semina kubwa Tanzania nzima hapa Tabora, na waliweza kuja hapa katika kituo hiki. Nina imani kitakuwa ni mwendelezo kwa vijana wengi zaidi kutoka maeneo mbalimbali kuja katika kituo hiki kwa ajili ya kuweza kumtukuza Mungu, lakini kutafuta utulivu wa kiroho, kwani mahali hapa ni pakubwa kwa ajili ya mkubwa na kwa ajili ya makubwa. Ukija hapa, kama ulikuwa na jambo linakuzonga, usijinyonge. Na sisi Tabora tuna hiyo Visa vya matukio ya kujinyonga yameongezeka, lakini matukio ya ushirikina yanapamba pia moto. Tunaomba kupitia baraka hii ya kituo hiki, tutakuja tutaomba Mwenyezi Mungu atusaidie kuondokana na mambo haya, tuzidi kumjua Mungu zaidi, lakini tuwe na utulivu wa kiroho. Mhashamu Baba Askofu Mkuu Nyaisangah, mgeni rasmi na mgeni wetu rasmi Jenerali Venance Mabeyo, mimi kipekee nakupongeza sana wewe kwa kazi kubwa umeifanya ya kuitumikia nchi yetu, lakini vile vile kwa kazi kubwa ulioendelea kufanya ya kiutume ya imani. Tunajua wote umeandika kitabu cha Mtakatifu Yosefu. Kazi hii tulikuwa tunashangaa uliwezaje kuifanya katika kazi ngumu ya kutumikia taifa kupitia mkuu wa majeshi, nafasi yako mkuu wa majeshi. Lakini tukakumbuka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akiwa kama rais wetu aliweza kuandika pia kitabu cha Matendo ya Mitume. Na kwa hakika hicho kimekuwa ni kumbukumbu kubwa. Na mimi niombe kwa heshima na taadhima Baba Askofu Ruzoka, tulivyokuja kutembea nilikuwa na kudadisi dadisi, hakuna dirisha fulani umeiacha moja tuweke picha ya Julius Kambarage Nyerere, kwa sababu ana kumbukumbu kubwa sana kwa Tabora. Amekuwa Tabora, amesoma Tabora, amefanya kazi Tabora. Na hata alipokuwa anafanya kazi kama rais, akiwa na matukio makubwa ya kitaifa, alikuwa anakuja Tabora kupata utulivu na kufanya maamuzi makubwa. Wakati wakaenda kwenye vita vya Nduli Idi Amin, alikuja Tabora, Kanisa Kuu Katoliki, akaomba Mungu, kaongea na Baba Askofu Mihayo tu, akaongea na watu mbalimbali na kumtafuta kujua maamuzi gani ni sahihi. Kwa utulivu ulioko hapa Tabora alifanya maamuzi na tukaenda na tukafanikiwa katika vita. Kwa hivyo mara nyingi amekuja kutafuta utulivu na kufanya maamuzi makubwa. Kwa hivyo tutazidi kumuomba, na sisi zote tukija kuomba tumuombee mtumishi huyu, Mungu amkubalie apate uwanaheri, mwenye heri, hatimaye ikimpendeza Mungu aje afike kuwa katika wale watakatifu kama tunavyoona hapa. Basi kwa kumalizia tu niseme kwamba sisi kwa ngazi ya mkoa tumeona kuna changamoto za pale na pale, miundombinu tutaendelea kuimarisha, tutashirikiana nanyi, lakini vile vile mitandao ya mawasiliano tutawaita, tulikuwa tunaongea na katibu tawala wa mkoa, tutawaita makampuni ya simu ili tuweze tukaimarisha, kukawa na booster, tukaimarisha mitandao, kwa sababu tunajua kutakuwa na wageni kutoka mataifa mbalimbali watataka kupeleka taarifa kule kwao wakiwepo hapa. Kwa hivyo baada ya kusema haya, mimi nizidi tu kusema ninashukuru kwa heshima hii mlionipa ya kuambatana na mgeni rasmi kuweza kuja katika tukio hili kubwa, lakini nimeshukuru kwamba nimeweza kufikisha salamu za Mheshimiwa Rais wetu na salamu zetu za mkoa. Kipekee kabisa nipende kusema tunashukuru sana, na kwa sababu sasa kwenye mahubiri ya leo, ambaye kwa hakika nakupongeza sana Baba Askofu Mkuu kwa mahubiri mazito yameniingia vizuri sana, nikakumbuka kuna kitabu alisoma Warumi 5:1-5 kwamba tukishahesabiwa ambaye ni haki ya kiimani. Na nashukuru mama wangu mpendwa dada Anna Makinda ambaye ni kamishna wa sensa, tumekushahesabiwa Tabora. Sasa mimi nikukaribishe uje utoe salamu kabla hatujamkaribisha mgeni rasmi. Nashukuru sana, na kwa hakika tunaomba Mwenyezi Mungu azidi kubariki kituo hiki na abariki Tabora na Tanzania kwa ujumla. Paija Ifucha. Asanteni sana, nawapenda sana.